Kwani Jemedari, naomba kuuliza swali.
Mm. Mhm.
Kwani President wa Young Africa Engineer Hersi Said, nafasi yake kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM alishaiacha,
Mm.
Haijawahi kuondoka shehe, iko vile vile. Asi tulishasema siku nyingi, iko pale pale. Yeye ndo yes rais wa Young Africa, ulipo kitu chochote ukiwa Yanga, yeye kazini kwake kwenye maana ya kufanya kazi ni GSM ambako ni mkurugenzi wa uwekezaji, iko vile vile.
Na GSM ni partner
GSM ni partner wa Haya, yes, hapa Tanzania.
wa hii kampuni ya Haya ambayo Yanga
Maswali yako yana lengo gani bwana mzee wa Jambia?
Mimi namuelewa. Mimi namuelewa. Na
Maanake labda kuna jambo pengine mbele unataka kulisema
labda nimfafanulie.
Na Huruma ana tabia mbili.
au umeishia hapo hapo?
Maulidi, mimi nikiwa kama katibu mwenyekiti wangu, Huruma ana tabia mbili.
Ndio. Ehe.
Ana tabia muda mwingine unaweza ukamuuliza swali akuchambulie, akachambua, na kuna muda unaweza ukamuuliza swali akuchambulie, akachambua kwa maswali.
Ehe. Ehe.
Kwa mimi ambaye naishi naye kwenye game plan nimemzoea.
Aha. Ehe. Kwa sasa hapa.
Kwa hiyo jemedari anataka kuweka wazi sasa.
Hata kufafanua bwana Jemedari,
Iwazi kwamba ile conflict of interest tulikuwa tunaizungumza wakati ule kwamba jamani, hivi vitu baadaye vitakuja kuleta athari.
Ehe. Ehe. Ndio. Mm. Mm.
Moja kati ya athari ndo kama hii. Kuna wakati unaweza ukaliona jambo kwamba bwana hili sio, lakini huwezi kulisema au ukitaka kulisema linakushinda kwa sababu wewe hilo jambo upande wa pili una maslahi nalo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano mahusiano yaliyopo kati ya GSM na hao Haya, sawa, wewe rais wa Yanga wakati wewe huku ni mkurugenzi wa uwekezaji, huwezi kulipeleka huku ukalikataa Young Africa kwa sababu huku ndani ofisini kwako kwenye uwekezaji
Mm.
ambao ndo wanakulipa mshahara.
wanakulipa mshahara, wewe ni mkurugenzi, wanataka kutumia platform nyingine ya Young Africa kule, wewe unakataje? Wewe huwezi kukataa, utakubali. Sasa basi tunaenda sasa, wewe utaenda kwenye negotiations labda maybe, sawa, kwamba SportPesa sasa, oh, tunafanyaje bwana nini, lakini hili jambo unaolizungumzia, hii kampuni inayobidi ikae kifuani kuiondoa SportPesa ni kampuni ambayo partners wa kampuni yako unaoifanyia kazi ambayo wewe ni mkurugenzi.
Mm. Mhm.
You see that? Watu tukiwaambia wanatuona sisi wote hamnazo, kumbe
Yaani wanakuoneni wote ni mabuha.
hamnazo, kumbe tunajaribu kuwatoa kwenye usingizi mzito.
Buha. Tumia neno buha. Mm.
Haya mambo hayaendi namna hii. Sasa this.
Na